Tukaangalie kulivyo huko nyumbani.
Sijui tutamkuta.
Sijui maana mwanamke anazurura yule hatari.
Kiguu na njia toka. Hodi. Hodi. Hodi.
Hayupo. Kashaenda kuzurura.
Nishawaambia wadogo zangu. Yule sio chochote, sio lolote.
Hafai, hafai. Ndio maana akasema amemuua kaka yetu.
Kamuua ili atawale kama hivi.
Jamani dada zangu. Yaani sikuwahi kufikiri kama mngekuwa mna maneno mabaya kama haya. Waume zenu wanawafanyia haya mnayowafanya kwa huyu binti.
Samahani sana.
Aisee, hapana.
Ujue wewe umeshiriki na nani na huyo wifi yako kumuua kaka yetu.
Mna uhakika kama yule wifi ndo kamuua kaka yetu?
Ndio.
Mimi nawawazia sana. Sijui wenyewe mtakuwa mnaishi vipi nao waume zenu.
Wewe usijifanye mama huruma sana.
Hapana, angekuwepo kaka yetu, sijui kama angeaona haya ambayo mnayafanya. Alafu nyie siku zote nilikuwa nawaambia, mpo tu mnawaza tu mali za kaka yetu. Hapa ndo hicho mnachokisubiri.
Wala hata tuna shida na hizo mali. Shida ni huyu mwanamke. Eh? Sasa yuko wapi sasa? Ndani hapo yuko wapi?
Yuko wapi? Yuko kuzurura. Wewe wifi yako unayempenda sana huyo.
Eh? Tukisema ameoa unasema oh, sijui nini, sijui nini. Yaani wewe
Dada sikia, dada mkubwa, mimi sikutarajia.
nimekuambia